الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Nikiwa hapa niseme neno moja tu, yale mengine tutasemea nje. Tumetumwa na Commissioner General wetu Mr. Patrick Arandu tuje hapa tufungue msikiti huu kwa manufaa ya wale wanafanya kazi hapa, staff members, na wale wateja wetu wako katika gereza hili la akina mama, ili wawe wanahudumiwa kiroho, kimaadili wanapofanya mafundisho yao na sala na dua zao hapa. Na kwa hivyo ningetaka kwa niaba ya Commissioner General kumshukuru mfadhili wetu, na ningetaka pengine yako karibu mfadhili wetu. Asante sana kwa kutufadhili. Asante sana, asante sana. Pengine tutakupatia cheti ya kuonyesha ya kwamba umetusaidia sana, na Mungu akubariki. Asante sana sana. Kwa hivyo pengine haya mengine kwa kisheria msikiti tutaongea tukiwa pale kwa hema. Mungu awabariki. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Hii ni misikiti ama prayer room for this institution. Our clients hawatakuwa wakihangaika kutafuta mahali ya kuswali kwa sababu spiritual rehabilitation is key to rehabilitation program. Na Kenya Prison Service key mandate ni ku rehabilitate offenders through many activities ambao we carry out so many activities in our prisons including spiritual. So spiritual ndio inaguza roho, ndio anashikanisha mfungwa na creator yake. So it is key ambao inafanya mtu abadilike haraka. So that's why we are na pia freedom of worship haijaachwa katika gereza letu ndani. Tunapeana wakati wao wa kusali. All denominations are there na hakuna vacuum. Kuna mtu anaweza sema hapa hakuna Mungu ama hakuna mafunzo ya dini. So it is the department or the government is very supportive, giving us sites, na pia we look for donors so that they can support us in constructing such facilities so that our inmates wanakuwa very comfortable. Mtu akitoka tu anakuja kwa maombi. Pia we do classes, spiritual classes. As you can see, we have a whiteboard here. So anafunzi wa madrasa yule anakuja ndani ya jela, anakuja akiwa blank, hajapata opportunity ya kujifunza dini pale. Akikuja hapa unaweza pata mtu ame reform, amebadilika, amejifunza dini. That is why currently as we are speaking, I have a maalim alijifunza dini ndani ya jela huko Kakamega. After that, baada ya kumaliza masomo yake ndani ya gereza aliandika pia vitabu. Is also another author. After that akaendelea mpaka saa hii tumeajiri. The last recruitment to 2022 tulipea opportunity, na saa hii is in the payroll ya Public Service Commission, na saa hii he is our maalim, is representing me in Bungoma prison. So that's an opportunity na product ambao tuna produce inside our bana chairman inside the prisons. So hapa ni factory ambao we process watu wamerejectiwa na society, wamekosea, kwa sababu kukosea ni kila mtu. We are all human beings. So watu wetu hapa tunapeana hiyo opportunity ya kuswali, kufanya ibada yao, and it is uniform. All Kenya Prison Service tunatengeneza vitu kama hii ndani na nje. So spiritual programs is intact. So with those few remarks, karibuni sana, and we are very grateful, sir. Thank you very much.
Tunatangazia, tuliambiwa kila kitu iko na masikio, hata nyumba hii iko na nini? Na masikio. Kwa hivyo tunatangaza nyumba hii sasa kuanzia leo officially opened. So wewe nyumba sasa wewe ni open na utatumika Na wandugu wetu Waislamu wakiwa na maombi yao. Nimesikia. Asante sana.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko Shimo la Tewa Women Prison. Kama mnavyotuona, mengi yashazungumzwa, na tuko na mkubwa wetu hapa wa prison zote, Mr. Macharia, anayesimamia chaplain na dini zote za Kenya kwenye prisons. Mr. Macharia. So leo tunafanya official opening ya Shimo la Tewa Women Prison, na tumeshukuru sana kwa kuja kwao, na tunawashukuru wafadhili kwa kutupatia usaidizi wa kufungua msikiti wetu, na tunasema shukran wa jazakallahu khairan, na kesho tukitaka kufungua mwingine mutusaidie hivyo hivyo. Shukran.
Asante, tutawasaidia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.